Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wapenzi katika iman, kokote pale mlipo juu ya mgongo wa ardhi, ninakuamkieni maamkizi mema, maamkizi bora kabisa kutoka kwa Mola wetu mlezi, ambayo ni amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu na baraka zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na amani zake. Ndugu zangu wapenzi Waislamu na wapenzi katika iman, tukiwa juu ya ziwa Tanganyika katika mkoa wa Kigoma, leo nataka niwakumbushe moja katika mambo muhimu sana, tukiwa katika huu mwezi mtukufu wa Shaaban, karibia karibia kabisa na kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hizi ni nasaha zangu nikiwa juu ya ziwa Tanganyika biiznillahi al-Karim. Ndugu yangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fadhakir fa inna fa'ati dhikra, kumbusha ama kwa hakika ya ukumbusho ndiyo wenye kufaa. Kisha Allah akasema sayadhakkaru man yakhsha, atakayekumbuka akawa ni mwenye kufanyia kazi yale yaliyokumbushwa, huyo ndiyo mwenye sifa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo nataka niwakumbushe ndugu zangu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa darasa zetu mbalimbali, kaifa nastakbilu Ramadhana alqarim, vipi tutaipokea Ramadhani tukufu, vipi tuielekee Ramadhani tukufu ambayo iko mbeleni kwetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, atuwezeshe ndani yake kufunga, atuwezeshe usiku wake kusimama kumuomba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah atusamehe makosa yetu na madhambi yetu. Kaifa nastakbilu Ramadhana alkarim, vipi tuipokee Ramadhani? Nakupa nukta tatu ndugu yangu Muislam, namna gani bora ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza, awali ya yote, yajibu alaina an nastakbila Ramadhana bilhamdi wa shukri lillah, ni wajibu kwetu sisi kuielekea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kutoa shukurani zetu za dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kutufikisha huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu mpenzi unayenitazama, si wote wamepewa bahati, si wote wamepewa chansi ya kuikuta mwezi mtukufu wa Ramadhani ingine. Ni ujiulize swali moja, wangapi ambao tulifunga nao mwaka jana? Wangapi ambao tarehe kama hizi walikuwa wako hai, lakini hivi ninavyozungumza na wewe baadhi yao wako mahospitali, hajui anayetoka wala anayeingia. Baadhi yao wako katika vitanda wanaugua maradhi mbalimbali, lakini wapo ambao hivi tunavyozungumza wanaulizwa maswali mbalimbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna walivyoishi hapa duniani. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa Allah atatufikisha katika huu mwezi mtukufu, mwezi wa neema, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuipokee Ramadhani kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Ramadhanu neema, ndugu yangu Muislam, Ramadhani ni neema. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkisema mzihesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala katu katu na kamwe hamwezi kuzimaliza kuzihesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa tutamshukuru Allah, nini Allah atatufanyia? Mwenyezi Mungu atatuzidishia. Wa ista'adhana rabbukum, na la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Allah katuweka wazi, ikiwa tutamshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema zake mbalimbali, nini Allah atatufanyia? Allah anasema atatuzidishia. Wala in kafartum, na ikiwa tutamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna adhabi la shadid, Allah anasema adhabu yangu ni kali. Msemaji anasema idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'ami. Ndugu yangu, utakapokuwa katika neema fulani, kaa ukifahamu ya kuwa maasi yanakimbiza neema ile. Fa innal maasi tuzilu ni'ami, maasi yanakimbiza neema uliyokuwa nayo. Wadawim alaiha bishukri ilahi, neema uliyokuwa nayo idumishe kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa innal ilaha sari'un niqami, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwepesi wa kuchukua neema zake pale anapoudhiwa. Kwa hiyo tuipokee Ramadhani kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nukta ya pili ndugu yangu, yajibu alaina an nastakbila Ramadhana bitaubatin nasuha, tukaipokee mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuleta tauba yenye kusihi. Tutubie juu ya madhambi yetu, tutubie juu ya makosa yetu, tutubie juu ya kila maasi tuliyomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea ndani ya Qur'ani tukufu? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, Tubuni kwa Mwenyezi Mungu, rejeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mlete tauba yenye kusihi. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, huenda kwa kuleta tauba ya kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusameheni madhambi yenu mliyoyatenda na mliyoyafanya. Ndugu yangu uliyemshirikisha Mwenyezi Mungu katika mwaka uliopita, uliyemuua, kama uliua katika mwaka uliopita, umefanya zinaa sana katika mwaka uliopita, umefanya uongo sana katika mwaka uliopita, umeteta watu, umesengenya, umeongopa, umefanya madhambi mbalimbali. La taqnatu min rahmatillah, baba yangu sikate tamaa katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yote. Sikiliza katika Surat Al-Furqan kuna aya yenye kufariji ndugu yangu mpenzi unayenitazama, kuna aya inayoleta matumaini ndugu yangu mpenzi unayenitazama. Nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema? Allah anasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, muumini wa kweli hawezi kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala hawezi kuua nafsi iliyoharamishwa na Allah illa kwa haki. Wala yaznun, wala hawezi kufanya zinaa. Waman yaf'al dhalika, yeyote atakayoyatenda hayo, yalqa athama, atakutana na madhambi makubwa kabisa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yudhaafu lahu aladhab, atazidishiwa adhabu na adhabu. Wa yakhlud fihi muhana, atadumu katika moto wa Jahannam hali ya kuwa ni mwenye kudhalilika. Kwa hiyo tuielekee Ramadhani kwa kuleta tauba ya kweli, tutubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama nukta ya mwisho kabisa ndugu yangu, tuipokee Ramadhani kwa kuleta sulhu baina yetu. Kuna watu inaingia Ramadhani hawasemeshani, wamegombana, wana magomvi baina yao, salamu ya Mungu hawapeani. Wapo ambao mtu hasemeshani na baba yake mwaka mmoja, miaka miwili au miaka mitatu, hasemeshani na baba yake mzazi ama mama yake mzazi. Turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufanyia wepesi. Shukran lakum, jazakumullah khair. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.